Ni wakati wa maakuli kwa familia hii ya Bwana na Bi Ngovi. Na malkia hawa wawili, Catherine na mdogo wake Grace, wamechukua jukumu la kupakua lishe. Kwa mgeni kama mimi, huenda ikawa vigumu kutambua kuwa wawili hawa wana changamoto ya kutoweza kusikia na kuzungumza. Christine na Philip ni wazazi wa wawili hawa pamoja na wenzao Josephat na Masi. Picha za kufuzu kwao ukutani zinaashiria kuwa wao ni wasomi. Vitabu vilivyo katika kabati hili ni ishara tosha kuwa wanatia kila juhudi kuhakikisha kuwa wana wao wamefuata nyayo zao. Catherine ama ukipenda Kate ana miaka 17 na Grace ana miaka 15.
Pale mwanzoni hatukuwa tunajua kwamba kama Kate alipozaliwa kama yeye ni deaf, na pengine wale walikuwa karibu nasi wakati wa kuzaliwa kwake ama kwao ni mama yangu na wale wa mama wazee. Wakati mwingine walikuwa wanatueleza kwamba hii ni delayed speech. Grace alizaliwa pia tukaona ni kama kuna dalili zinaonyesha kwamba ni kama hawasikii, kwa sababu hata wakati mwingine Grace akiachwa kwa nyumba hapa sitting na mpige kelele angesikia. Sasa tukasema wacha twende kwa madaktari, ndipo tukaenda Kenyatta, tukaenda tukahudumiwa, tukaambiwa kweli kuna daktari alituambia kwamba they have what they called, he called impaired hearing.
But another doctor advised us not to take her for operation because she has that problem, she can be done that operation and maybe she comes out with another problem.
Tu daktari nasahau jina lake, lakini akatueleza kwamba ikiwa hivyo ndio ilifanyika, huyu mwingine akija kuzaliwa sasa, daktari yeyote tumwambia kwamba mama ako na issue na allergic to quinine, kwa hivyo asijaribu kupatiwa any quinine medication. Akajifungua Mercy vizuri na akawa Mercy sasa anaongea.
Ilikuwa rahisi kwao kukubali hali ya wanao.
In the first place, I was stressed, especially when I confirmed also Grace is deaf. I was asking why, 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 why me? Two, not even one.
Wakati mtu anajifungua mtoto ako na kilema, unataka kuattribute kwa familia ile, nataka kuattribute mama amefanya ama baba amefanya, lakini hiyo hatukuwa nayo. Na vile tulianza tuliingiana madaktari wale walitukanza mapema, haijakuwa mzigo. Hata watu wakati mwingine wanapokuja hapo wakijua kwamba kama hawa ni deaf, wakati mwingine wanatuambia pole, tunaambia hapana. Tunaambia hapana. There is nothing to worry about.
Lugha ya ishara ndiyo inatumika sana unapowasiliana nao.
Niligundua mimi ni kiziwi nikiwa na mwaka mmoja. Niko katika kidato cha pili. Maisha ya shule ni mazuri sana.
Nilizaliwa bila uwezo wa kusikia. Nilipoenda shuleni nikiwa mchanga nilipatana na wenzangu ambao hawawezi kusikia. Walinifunza lugha ya ishara. Kwa sasa niko katika darasa la 8.
Nilipoenda katika shule ya wasioweza kusikia Machakos, nilisikia vizuri sana kwa sababu nilikutana na wenzangu ambao tungeweza kuwasiliana.
Tulianza kwa kuwapeleka shule za kawaida, lakini jambo moja haikunifurahisha ni vile walimu wale wanaongea wana treat wale hao watoto, kwa sababu hawakuwa wanawapatia attention kubwa.
Jumapili wao huenda kanisani. Vilevile wao hufanya kazi za nyumbani kama kawaida, iwe ni kupika, kufua au hata kuenda dukani. Wakifika dukani wao hulazimika kumwandikia muuzaji ili waweze kuelewana.
They can swim. When now initially we were telling them to swim in the shallow part. But now they say, Daddy, no, I cannot swim there. I told them, no, Mwendwa, take them the other side. No. And then it was like a tug of war and fight. Then nowadays I tell them, pick your costumes and go swim.
We laugh like every other normal family. We watch movies together. Now we are a bit grown, so we don't exactly play around a lot. We fight like every other normal family.
Ndugu yangu hunihimiza nitie bidii masomoni ili nipate kazi nzuri. Nina furaha kwa sababu naweza kuwasiliana na dadangu.
Hizi ndizo baadhi ya pandashuka wanazopitia Christine na Philip.
When they are sick, it's hard to explain to you what she is suffering from.
Kama TV hapa, wakati the station haina interpreter wa deaf, wanauliza mimi ama mamu, wanasema nini hapo, mnacheka. Wakati hatuwezi kuwaeleza ya kwamba kwa nini tumecheka, kwa sababu tuna upungufu wa sign, inakuwa kwao hauishiki vizuri, lakini it has never been a major issue. Wanaelewa pia. Kama mimi wananicheka sana kwa sababu saa zingine natumia sign language hata sio zile zinaambatana, because mimi nataka tu communicate na wao. Sasa badala wameshika vile ninasema, lakini what they do wananicheka.
Okay, we were living in a plot where we were sharing so many people. So you hear people saying, "Ah, kwa huyo mama wa viziwi, kwa huyo mama wa watoto hawaongei."
Bwana Ngovi anahisi kuwa vyombo vya habari pia havijatia fora kuhakikisha kuwa wasioweza kusikia wanatafsiriwa.
Hapa nyumbani wako the same, lakini wanapotoka hapa wanaenda wanaweka shule ya deaf peke yao. Sasa unajua inakuwa ni kama mumewa isolate, lakini there is a way the government can work out even in public universities. Hata we don't even need kujenga specific university ya deaf ama ya nini. Wanaweza kujengewa, lakini waweke facilities pamoja pale.
So if they did not accept it themselves, if they keep on pitying themselves, it will have also hit me and affect me. But since they took it, after maybe encouraging them, and they took it normal and they live a normal life, it encourages me.
Shirika la watoto wasiosikia humu nchini lilisema kuwa kati ya watoto 200,000 wasiosikia ni 10,000 pekee ambao wanakwenda shuleni.
You can see this forum.
Kulingana na shirika la wazazi wenye watoto wasioweza kusikia lenye wanachama 4,000, wazazi wenye watoto wasiosikia hawapati uhamasisho wa kutosha.
No parent would like to sit with a child today. But if somebody is not informed, it's not going to be possible.
Malkia hawa wana nia ya kufaulu maishani kwa kutimiza ndoto zao.
Napenda mchezo wa badminton na voliboli. Ningependa kuwa meneja kama vile katika benki.
Ningependa kupata alama 250 katika mtihani wa KCPE.
My sister aims to get 250 in KCPE, and you having a 250 as a deaf student, that is like one of the highest scores you'll have in Kenya. Let them have their own syllabus, let them have their own curriculum set by deaf teachers, you see.
Ningetaka kuwa mhandisi siku zijazo.
Tunapoondoka katika boma la familia hii, funzo ni kuwa hatujafa hatujaumbika, kwa maana ya kuwa hamna anayechagua kuzaliwa hivi ama vile. Pia hakuna asiyeweza kupatwa na hili ama lile. Kwa hivyo tusiwabeze wenye mapungufu ya maumbile. Kwa wazazi walio na wana kama hawa, tuwape malezi bora kama mtoto yeyote. Victor Wetende, Ebru Magharibi, Nairobi.